Mwanaspoti imepata bahati ya kuzungumza na miongoni mwa viungo bora wazawa wanaofanya vizuri. Ukitaja viungo watano bora huwezi kuacha kumtaja Sospeter Bajana. Sospeter, mambo vipi?
Mambo poa. Poa poa.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hatujakuona ni muda sasa, mashabiki wanataka kutambua nini shida.
Shida inafahamika kwamba mimi nilikuwa na majeraha na nilifanyiwa matibabu South Africa operation. Na nilikuwa nasumbuliwa na nyonga, so hiyo ndio shida kubwa ambayo inanisumbua na mpaka sasa hizi mpaka sijaonekana uwanjani.
Unaendeleaje na
Naendelea na mshukuru Mwenyezi Mungu. Yangu watarajie kuniona muda wote kuanzia sasa, si mbele ya miezi miwili mbele, watarajie kuniona uwanjani nikirejea.
Bajana? Watu wengi wanafahamu Bajana ni kiungo fundi, mkabaji, anacheza vizuri hapo uwanjani. Bajana anaweza kucheza nafasi nyingine nje ya kiungo,
Yeah, naweza kucheza nafasi nyingine pia kwa sababu nimetumikia nafasi zaidi ya 3 4 uwanjani. So pia naweza kucheza kama right fullback, naweza kucheza wings ya pembeni. So nafasi ambazo nimezicheza pia hata kwenye ligi pia nishawahi kucheza pia nafasi hizo.
lakini una enjoy kucheza nafasi gani?
Na enjoy zaidi nikicheza kama holding midfielder au namba 6.
Bajana ni mchezaji, usingekuwa mchezaji unafikiri Bajana angekuwa nani?
Nilikuwa napenda sana kuwa mwanajeshi, so na haijatokea, sijui kama nafasi bado ninayo, sijui kama umri bado unaniruhusu, sijajua.
Ni nini kilikuzuia usiende jeshini?
Ya, nafikiri sikupata opportunity hiyo pia. Nimehudumu Azam muda mrefu, so nilikuwa kama ningeondoka Azam, matamanio yangu nilikuwa ni kucheza timu za jeshi. Huenda ningepata opportunity hiyo ya kupata nafasi ambayo moja ya kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana kwenye maisha yangu.
Unafikiri kwa nini umedumu Azam?
Nimedumu kwa sababu na uwezo pia na nidhamu na kujituma. Ndio vitu ambavyo vinipelekea mimi kudumu Azam kwa muda mrefu.
Bajana sasa ndio mchezaji aliyebaki aliyecheza muda mrefu zaidi ndani ya kikosi cha Azam. Ayubu Lyanga kaondoka, alikuwepo Sure Boy aling'oka, alikuwepo Sure Boy, Himid Mao, sasa kuna Bajana. Unafikiri labda ni nini kipo ndani yako na nini unawaahidi wana Azam kubaki kwako ndani ya kikosi hiki?
Mimi naahidi kwamba bado nipo sana. Kama kwa sababu mkataba bado nao, bado pia nao mrefu. Kwa hiyo bado nipo sana na maisha ni kama kufa tu. Leo upo, kesho haupo, atakuja mtu mwingine ata replace. So mimi naichukulia kama opportunity nimepata na namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kunisimamia, niendelee kudumu kwa muda mrefu zaidi kwa sababu pia ni moja ya ndoto yangu pia. Huenda hata kama Mwenyezi Mungu ataweka heri zake nibalize mpira pia hapa.
Bajana anatamani kumaliza mpira hapa Azam. Kuna siri gani, ni kitu gani kizuri kinakufanya uendelee kubaki hapa Azam na usitamani kwenda? Wachezaji wengi wanatamani kwenda wakicheza Azam waende wacheze Simba, wacheze Yanga. Wewe huna matamanio hayo?
Kila mtu ana matamanio yake. But hii ni biashara, pia ni biashara kama biashara zingine. But mimi ni mchezaji wa Azam, naheshimu mkataba wangu, but pale itakapofika nafasi ya kuzungumzia nje ya mkataba wangu utapokuwa umeisha, nafasi ikija wakilizia na mimi na tukaliziana, why not? Kwa sababu haya ni maisha.
Kulikuwa na nafasi pia hapo katikati kabla hujaongeza mkataba Azam. Bajana atatua Simba, Bajana hivi, lakini ghafla tu kaongeza mkataba Azam. Kulikuwa na maslahi binafsi hapo katikati au ofa ya Simba ilikuwa ipo?
Hamna, nilikuwa na mazungumzo ya muda mrefu na klabu yangu ya Azam. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa hatujafikia tu bado, na pia Simba aliingia na tulikuwa tunazungumza pia, tulizungumza, lakini nafikiri bado bahati ilibakia pia Azam sababu nimehudumu kwa muda mrefu, so bado pia nipaswa kuchagua Azam.
Umecheza na viungo wengi wageni, wazawa, ni kiungo gani ulikuwa una enjoy zaidi ukiwa naye uwanjani?
Nimecheza na viungo wengi. Viungo wengi nimecheza nao sana. Ukitaja bado nitamtaja Sure Boy.
Kwa nini Sure Boy?
Na alikuwa anarahisisha baadhi ya vitu vingi sana uwanjani, vitu vingi sana kwa kurahisishia. Kwa hiyo hata ukiwa ukipokonya mpira ukimpa yeye, unahisi umepeleka mpira sehemu salama na mtaweza kupossess kwa muda mrefu na mtaweza kuutunza mpira ukifika kwake.
Mpira umekulipa au bado unaudai?
Kiasi chake, lakini bado naudai sana kwa sababu bado pia umri unaruhusu, si bado naudai.
Umecheza mechi nyingi ukiwa na Azam. Ni mechi gani yako bora kwako hutakaa ukaisahau na ni kwa nini?
Nimecheza mechi nyingi bora. Sasa ni ngumu sana kuchagua mechi moja kwa sababu nimecheza mechi nyingi bora, sio rahisi kuchagua mechi moja.
But naweza kai prefer mechi moja labda nimecheza mechi ya timu ya taifa, sababu nahisi ilikuwa tu mechi yangu kubwa kwanza kwa timu ya taifa ya kuqualify World Cup na Morocco. So naweza kai prefer as a mechi bora kwangu sababu ilikuwa ni mechi kubwa ambayo ilikuwa ni crucial pia kwangu.
Umemtaja Sure Boy kama kiungo alikuwa anakurahisishia mambo mengi uwanjani. Nikikupa nafasi ya kumzungumzia Sure Boy hata dakika 5, mzungumzie ni mchezaji wa aina gani, ana vitu gani tofauti na viungo wengine hasa wa ndani?
Ni mchezaji mzuri ambaye ni kaka ambaye ametusaidia vitu vingi sana hapa, hasa kuni improve kama mchezaji mpaka nimefika hapa. Namshukuru, ni mtu ambaye anajua sana mpira. Kwa vizazi ambavyo nimevishuhudia kwenye macho yangu, naweza kumprefer kama kiungo bora ambaye nimewahi kumshuhudia kwa kizazi hiki cha kilichopita na mpaka saizi.
Saizi kuna Faisal. Faisal alianza kucheza namba 6 akiwa Yanga, akabadilika namba 8, saizi anacheza namba 10. Unamzungumziaje Faisal?
Mchezaji wangu namzungumzia kwa mazuri, ni mchezaji ambaye ameimprove kila kukicha, kila kukicha na improve kwa sababu alikuja hapa nikiwa namuona bado kijana mdogo, pia alikuja academy ya Azam nikiwa namuona, nimeona akiwa na maendeleo mazuri na ni mchezaji mmoja wa wachezaji bora sana Tanzania tumebarikiwa kuwa naye. So ni mchezaji mzuri na namwombea aendelee ku keep up na Mwenyezi Mungu amwepushe mbali na majeraha.
Jana amecheza ligi ya mabingwa, wakacheza shirikisho. Msimu huu Azam pia imepata nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa. Unaiona pia Azam pamoja na ukiangalia na usajili uliofanyika?
Usajili umefanyika mzuri, usajili umefanyika mzuri na naiona timu yangu ikifanya vizuri pia na mashindano yao, kwa sababu ni moja kitu ambacho tumekipigania sana mpaka tukakipata, na kitu ukikipigania ukakipata unapaswa kukitunza na kukiheshimu, na tutatolea macho na kuweka nguvu zetu zote kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri kwenye mashindano hayo.
Haujamaliza ligi, lakini nadhani ulikuwa unafuatilia kwa mechi zilizokuwa zimesalia. Unaweza kunitajia kikosi chako bora cha msimu uliopita?
Sio mfuatiliaji sana wa mpira, but ni ngumu kutaja, lakini naweza nikakutajia, lakini but ni ngumu kutaja kwa sababu wachezaji ni wengi na watu wengi wamefanya vizuri, lakini naweza nikakutajia.
Naomba unipangie kikosi chako sasa. Wewe golini unaanza na nani? Beki, pembeni, kati hadi mshambuliaji.
Golini si bado nitaondoka, nitamchukua Diarra. Namba 2 nitamchukua Yao Yao. Namba 3 nitamchukua Pascal Msindo. 4 nitamchukua Fuentes. 5 nitamchukua Dickson Job. 6 mimi nitaondoka naye zaidi. 7 nitamchukua Max Nzengeli. 8 nitamchukua Faisal. 9 nitamchukua Aziz Junior. 10 nitamchukua Aziz Ki. 11 nitamweka Kipe Junior.
Hicho ndo kikosi cha kiungo mkabaji wa Azam FC Sospeter Bajana kwa msimu uliomalizika hivi karibuni. Bajana, umekuwa bora kwenye nafasi ya kiungo. Kuna viungo wengi sana wazao wanafanya vizuri. Kuna Jonas Mkude, kuna Sure Boy kama ulivyosema, kuna Mudathir Yahya, kuna wewe mwenyewe, kuna Kelvin Nashon. Kwa kizazi, kwa viungo, kwa nini kumekuwa na viungo wengi wazawa? Saizi kumeibuka ongezeko la viungo wengi wazawa bora, lakini eneo la ushambuliaji tumekuwa tukikwama. Sababu ni nini unafikiri?
Kutaja sababu sio rahisi, lakini kwa historia ilivyo Tanzania kuzalisha washambuliaji imekuwa ni mara chache sana, but kwa viungo siwezi kushangaa kwa sababu wametokea baadhi ya viungo wengi bora sana nchi. Kwa hiyo siwezi kuambia sababu ni ipi hasa kubwa. No.
Bajana hakuwa uwanjani, amezungumzia kwamba alikuwa anasumbuliwa na nyonga, akafanyiwa upasuaji. Shida ya nyonga ilianzaje?
Ilianza taratibu, wala sikuwa na mgongano wa mtu yoyote, lakini ilianza taratibu. Ilianza kutuma taratibu as players, but sometimes vitu tunachukulia hatuvichukuliagi serious. Nilihisi ni injury ambayo itakuja siku mbili tatu itaondoka, kwa sababu nilikuwa napata pia mapumziko, kwa sababu walimu pia kwa wanajua hichi kitu, kwa nipa muda mrefu sana kupumzika. But ni kitu ambacho kilikuwa kina muendelezo, but sikujua kama itakuja kuwa issue kubwa zaidi. Baada ya kuja kujua issue itakuja kwenye issue kubwa, baada ya kucheza mechi ya mwisho na JKT hapa, nafikiri nilifunga goli moja na tulishinda. Baada pale niliomba mapumziko kwa sababu tulikuwa tunajiandaa na AFCON pia ilikuwa inakuja, so niliomba mapumziko kama wiki tatu, na ligi kwa bado inaendelea, na kocha aliniruhusu kwa sababu alijua nini kiko mbele yangu na alijua ni matamanio yangu mimi kucheza AFCON. So aliniruhusu nipate muda wa kupumzika. Nilijua nikipata muda wa kupumzika hapa itakaa sawa, lakini but haikuwa bahati pia, na haikuwa bahati yangu mimi kucheza pia AFCON.
Bajana, umeumia wewe kukosa AFCON nafikiri, lakini ulifuatilia mchezo, wachezaji wamekuwakilisha vyema, timu ilipata matokeo. Unaona nafasi ya sisi saizi tuna timu yani inapambana kuwania kombe la kushiriki kombe la dunia. Mechi ya kwanza tumeshinda. Unaona nafasi ya Tanzania kufuzu?
Huu ni mpira na mpira ni mchezo wa wazi. Nafasi bado hatuko nafasi mbaya, nafikiri tuko nafasi ya pili chini ya Morocco. Still bado kuna nafasi kwa sababu bado kuna michezo mingi na hakuna aliyepita kwenye kundi letu bado. Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kufanya vizuri na kwa sababu bado tuna michezo pia ya nyumbani. So nafikiri tunaendelea kushikamana na kuendelea kupush kuhakikisha kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiandika kiangukie upande wetu.
Bajana, uwanjani hamna mtu ambaye anaweza kushinda kutaja kwenye ubora unaofanya vizuri uwanjani. Asubuhi ukiamka, yani asubuhi, yani ulilala umeamka asubuhi na mapema, kitu cha kwanza kufanya ni nini?
Siku ya kawaida tu, normal day au siku ya mechi?
Ya kawaida.
Siku ya kawaida. Nitaamka. Cha kwanza if kama sipo nyumbani nitachukua simu na nitawajulia hali familia, afu mambo mengine pia yatafuata. Kwa cha kwanza mimi ni familia kwenye maisha yangu.
Ukishashika simu, ukishamaliza mambo ya simu, nini kinafuata?
Kama kawaida nafikiri utaingia bafuni, utapiga mswaki, utaoga. After hapo nitaangalia kitu kitafuna chochote niweke tumboni.
Hilo ni swala la simu. Bajana, kwa siku mazoezi unafanya mara ngapi, na ni binafsi au pamoja na timu?
Na nikiwa kwenye program za kawaida niko fit, si in short sio mfanyaji mazoezi sana. But napenda sana kufanya mazoezi lakini si sana, but almost nikipata nafasi naweza kufanya individual, lakini mara nyingi nazuia program za timu nazifanya kwa 100% na napenda muda mwingi sana kupumzika kwa sababu kazi yetu ni ngumu na inakuhitaji upate muda sana wa kupumzika. So muda mwingi nauchukua sana kwenye kupumzika.
Kwenye swala la kula, kuna mchezaji anakwambia anaweza kula kuku mzima peke yake. Wewe kwenye swala la kula, yani ratiba yako ya kula kuanzia asubuhi mpaka jioni ipoje?
Mi sio mlaji sana, sipendelei sana kula. Nakula kawaida, kinywa chai, na hasa hata siku ya mechi mi sio mlaji, hasa hasa nitakula matunda. Naamini yatanipa nguvu pia ya kuweza kushindana. Sipendi kula siku ya mechi, napenda kula kidogo sana na matunda nakuwa mengi na juice pia ndio napendelea.
Uwanjani huwa unakutana na viungo wenzio, labda ndo una mechi ya ligi. Ni kiungo gani huwa yani wewe ukikutana naye kwenye timu pinzani huwa anakupa shida sana?
Nimesumbuliwa na viungo wengi. Simba viungo wengi hasa alikuwa Jonas Mkude pia ni mmoja ya viungo ambao walikuwa wakinisumbua sana. Naweza nikamprefer yeye pia, na nikikutana na viungo wabishi sana, kuna mtu mmoja anaitwa Mtenja Albano na Kevin Nation. Because nimewachagua wao kwa sababu ni type yangu na wao hatupishani sana, ukitoa Mkude, lakini hao ndio kutajia Nation na Mtenja Albano ni type kama ya kwangu, so tukikutana mechi inakuwa ni ngumu sana kwa sababu tunakuwa tunafahamiana vizuri.
Saizi Tanzania imekuwa ikipokea wachezaji wengi wa kigeni kutoka mataifa mbalimbali na kuja kucheza. Wewe unaona wana mchango gani kwenye ligi yetu?
Wana mchango mkubwa as kutupush as kama wachezaji wa nyumbani kuhakikisha tunafanya vizuri ili uweze kucompete nao na uweze kuwa dominated kwenye first team ya timu yako. Unapaswa kushindana nao, na wakija akiwa bora wanakufanya pia kuwa bora, uumize kichwa namna gani utapata nafasi kucheza kwenye timu. So wao wana mchango wa sisi hasa kufanya vizuri zaidi kwenye msimu ni wao pia, kwa sababu wao wakipush na wao inabidi upush, uhakikishe kama kuna mgeni na wewe ni mzao, hakikishe wewe mzao unacheza, mgeni anakusubiria.
Saizi tunawania kufuzu kombe la dunia. Ishu ya kipa. Makipa wazawa saizi wanapotea, hasa kwenye timu kubwa ambazo zinatumainiwa kutoa wachezaji wengi kushiriki timu ya taifa. Simba wana kipa wa kigeni, Yanga kipa wa kigeni, Azam kipa wa kigeni, Coastal Union kipa wa kigeni. Lakini timu tatu, Simba, Azam na Yanga, ndio timu ambazo zinatoa wachezaji wengi kuitwa kwenye timu ya taifa. Kwa wewe kama mchezaji na ni mpambanaji kwenye kikosi cha timu ya taifa, nini ushauri wako kwa TFF?
Shauri, mimi siwezi kuwashauri TFF kwa sababu wao wanajua nini wanakifanya, kwa sababu wao ndio wanatuongozea mpira. Mimi labda kuwashauri, nitawashauri tu wachezaji wenzangu ni kila mmoja wake na ajue kwamba huu ni kazi na lazima apiganie nafasi yake kokote aliko, hakikishe anapigania nafasi yake na anakuwa na kikosi cha kwanza. Kuhakikisha tunakuwa na timu bora, kwa sababu na timu bora lazima wachezaji wetu wa Tanzania wapate nafasi kucheza kwenye timu zao. So nafikiri tutakuwa na timu bora zaidi.
Kiungo, ulipata nafasi ya kupata jezi kutoka kwa mchezaji mkubwa wa Manchester United anaitwa Amrabat. Hiyo jezi ukasema utaihifadhi ukutani. Je, bado umeihifadhi?
Ya, jezi ya kumbukumbu ni jezi ambayo hata ukiwaelezea wanao, unaelezea pia wajukuu baadaye kwamba nilibahatika kupata jezi ya mtu ambaye kacheza Manchester United ni kitu kikubwa na ambacho ni mtu yote atajivunia, na anajivunia kupata jezi yake kwa sababu ni mchezaji mkubwa. Watu wote wanamfuatilia, si Afrika si duniani, kwa sababu anacheza timu kubwa pia. Na jezi yake ninayo, hata ukifika nyumbani kwangu ipo, ukiingia tu ukutani utaiona jezi yake. Na picha yake nilopiga nayo pia zote nimezitengenezea frame. So nitawaelezea wanangu na wajukuu watakaonifuata baadaye.
Pia nilisahau kitu kuuliza. Wachezaji mara nyingi mnapenda wakati wa mechi mnavaa headphone masikioni au mpo kwenye basi la timu, huwa mnasikiliza nini?
For me sio mpenzi sana, napenda speaker. Napenda kutembea na speaker. So unaweka mziki ambao utakutolea mawazo ambao labda uko unafikiria kuhusu mechi uwaze nao sasa kwamba kuna mziki hapa, nasikiza mziki inakurefresh akili yako. After ukifika kwenye mechi, nafikiri kuna muda ukifika wa kufikiria mechi uta switch off ucho unakisikiliza, uta concentrate akili yako na jambo ambalo unaenda kulifanya baadaye.
Umeniambia unapenda kusikiliza, ni msanii gani unampenda?
Oh yeah, Alikiba.
Unaweza kuimba wimbo wote wa Alikiba?
Ah, no, no, no.
Issue ya kupika, umeniambia wewe sio upendi kula, ukiwa na familia yako, ushawahi kumsaidia mkeo kupika?
Oh, is bila shaka. Napenda kupika pia. Napenda kupika.
Chakula gani ambacho unakijua na unaweza ukatuelezea in simple way namna ya kukipika?
Napenda kupika kwa sababu mimi napenda kula nyama, samaki, naweza kupika. Sina ugali pia, ndizi.
Unataka kupika nyama, unaipikaje?
No, kawaida nitaiandaa nyama, labda maybe nimetoka buchani au nimetoka kwenye friji, nitaitoa, nitaiweka meza, nitaiweka kwenye sufuria, nitaikatia ndimu, nitaikatia tangawizi, nitaweka chumvi, nitaweka chemsha jikoni, itachemka kwa kiwango chake cha kuiva. Baadaye nitaitoa, nitaweka pembeni, nitachukua hoho, nitachukua karoti, kitunguu, nitachanganya pamoja, nitachukua pilipili mbuzi, nitachanganya, nitakata nyanya yangu pembeni. Baada ya kuiva vile vitu, nitachukua ile nyama yangu, nitairoast, nitaichanganya na vile vitu na ule mchanganyiko wa mwanzo, alafu baadaye nitaweka nyanya, alafu baadaye nitaweka na chumvi, nitafunika, na baada ya muda mboga yangu inakuwa iko tayari.
Huo ndo uandaji wa msosi wa kiungo Sospeter Bajana akiwa anataka kupika sosi ya nyama. Anapenda kupika nyama, anapenda kupika samaki na ugali pia, kwa sababu ndio vyakula anavyovipenda. Japo si kama alivyofunguka mwanzo kwamba sio mtu wa kupenda sana kula.